Baba Doyen unayewakilisha mchungaji, tunashukuru na baraza lote nzima tunashukuru kwa kutupa nafasi hii, na tunaona tunapendwa mpaka Doyen ananikaribisha kama mgeni. Ile si ni alama ya kupendwa? Amen. Kwa majina naitwa Ndagoyola Rukunda Theodore, mtumishi wa kanisa hili, hata kama nimekaribishwa kama mgeni. Tunafanya huduma ya walimu wa kanisa kwa kijiji Carmel. Amen. Cha kanisa hili. Amen. Mtanihurumia. Tutaimba. Amen. Eh? Tutaanza kwa nyimbo za wokovu saa 60. Haleluya. Nafsi yangu usichoke, roho yangu msifu Bwana, aliahidi atatenda. Ahadi zake za milele, akiahidi atatenda. Roho yangu, nafsi yangu, nafsi yangu usichoke, roho.
Mawazo yake sio njia zake si kama zetu, mbingu zilivyo juu ya nchi. Hataagiza fadhili zake, wema wake kwangu usifadhaike, usiiname. Katika malisho mabichi Bwana, chini ya mapovu unilaza. Katika malisho.
Mfalme unastahili. Wewe niko ambaye uko, umetukusanya tena asubuhi ya leo mbele zako Bwana. Acha tuseme asante na shukurani. Acha upokee shukurani, acha upokee heshima, acha upokee utukufu, acha upokee sifa, acha upokee Bwana, kwa sababu hakuna mwingine tunaye, peke yako unatosha. Kanisa la Kasenga tuko hapa mbele zako asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme, ili kukutukuza tu, mfalme wa wafalme, ili kukuinua tu. Asingelikuwa wewe, nani angesimama hapa? Asingelikuwa wewe, nani angeonekana hapa? Asingelikuwa wewe, nani angesimama tena? Na nani angelijisifu? Ya Yesu Kristo, yaliyopita hapa yalikuwa mazito kwetu, lakini peke yako umesimama kama simba wa kabila la Yuda, ukatetea mji wa Uvira, ukatetea kanisa la Kasenga, na mpaka leo bado tunasimama ili kukutukuza. Mfalme wewe unaenea, tunakosa maneno ya kuonesha ukuu wako Baba. Yo Yesu, hatujui tukusifu namna gani, tunakosa maneno ya kutamka mbele zako. Yesu, wewe unastahili. Hurumia pia kanisa lako linajaa woga, watumishi wako wamejaa woga, usamehe Bwana. Imani zimecheza, simamisha tena Mfalme. Tegemeo letu ni wewe tu, tumaini letu ni wewe tu. Andaa mioyo yetu kwa kazi yako, andaa mioyo yetu kwa neno lako pia. Yesu Bwana, unaenea wewe, unatosha. Hakuna aliye kama na wewe. Tunajua unatupenda na umetupenda kwa upendeleo wa kupitilizia Yesu Kristo mpaka kwa hatua ya kutoa maisha yako kwa ajili yetu. Lakini wakati mwingi tunasahau kwamba uko pamoja nasi, tunakuwa na woga na mashaka. Yesu, tembea ndani ya kanisa, tembea, tia tena nguvu ndani ya moyo ambayo umevunjika tayari. Tia tena nguvu ndani ya roho ambayo imeumia, imesikia woga na mashaka. Imarisha tena, mfalme wa wafalme. Peke yako unastahili mfalme, hakuna aliye kama na wewe. Tunakukabidhi yote, mfalme wa wafalme, wewe ambaye unajua kesho yetu, wewe ambaye unajua kesho ya Wakongomani, wewe ambaye unajua kesho ya kanisa la Kasenga, wewe ambaye unajua kesho ya kila mmoja watu mahali hapa. Tunakukabidhi yote, mfalme wetu, kama vile neno lako linasema, tukutwike fadhaa zetu, kwani wewe unajishughulisha sana na mambo yetu. Baba, jishughulishe tena na mambo ya kanisa. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Ninawashukuru waheshimiwa. Mungu awabariki. Amen. Acha nikushukuru wewe ambaye umefanya vyema kuja leo. Amen. Ambia aliye karibu yako, mwambie umefanya vyema kuja leo. David Kisanga, tusaidiane kwa huduma. Amen. Tufungue vitabu vyetu, tusome katika kitabu cha Hesabu. Hesabu 23 mstari wa 19. 23:19. Kisha tutasoma Isaya 55:8 hadi 10. Tunaanza kwa Hesabu. Karibu kwa msomaji.
Hesabu 23 na 19.
Ndiyo.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
wala yeye si mwanadamu ili ajute.
Iwapo amesema atalitenda, iwapo amesema hatalitenda.
Kama alisema, je, hatalitenda?
Iwapo amenena
Iwapo amenena, alilolisema hata litenda.
hata lifikiria,
Hapo tungesema kwa nguvu sana, alilolisema hata litenda.
aliyosema hata litenda. 5:8-10. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana mawazo yangu
Maana mawazo yangu si mawazo yenu ninyi,
si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana
Kama vile mnavyoona anga ni juu sana kuliko hapa tulipo,
kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana
kadhalika hivyo ndivyo njia zake zi juu sana kuliko njia zetu na mawazo ya Mungu wetu.
kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
Haleluya.
Maana kama vile mvua ishukavyo
Kama vile mvua ishuka kutoka mbinguni, wala halirudi huko,
na theluji kutoka mbinguni, wala halirudi huko, bali hunyesha ardhi na kuizalisha,
bali ndiyo
kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
ndiyo
Amen.
Amen. Asante ndugu, tutaendelea pamoja tu. Haleluya. Namshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametangulia somo hili kwa intervention zote ambazo zimekwisha kupita. Waimbaji, Mungu awabariki, kwani mmeziimba nyimbo za siku ya leo. Amen. Nyimbo zenu zilikuwa ni za kumshukuru na kumsifu Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Na kwa nyimbo ya kusifu aliyetuimbisha alituimbisha, nimemuona asiyebadilika. Na yeye anajitaja kwamba yeye ni Mungu asiyebadilika. Hayo aliyafunua kwa Malaki na Malaki akaiandika 3:7. Mimi Mungu sibadiliki. Ndiyo maana akasema hamkuangamizwa. Ni yeye anasema, si mimi. Msimamizi, asante. Umeongozwa na Roho kwa neno la ufungulifu wa ibada. Nombre 24:17, unabii wa Balaamu. Na ndio huu ambao tumeusoma hapa kwa 23. Amen. Hizi habari tulizozisoma hapa ku 23, Nombre 23 19 ni habari za Balaamu. Balaamu alikuwa ni Moabu, voilà. Alikuwa Mmoabu, wala hakukuwa katika taifa teule la Israeli. Na Balaamu hakukuwa nabii. Balaamu ni punda ambayo Mungu alitumia katika kuzifanya kazi zake. Wakati Israeli, tunajua maisha ya Israeli. Acha kwanza nirudi nyuma, labda nikuambie hivi, somo letu ni kuingoja ahadi. Amen. Kuingoja ahadi ndilo somo letu, kuingoja ahadi. Na waingojaje ahadi? Hilo ni swali letu kila mmoja. Waingojaje ahadi? Israeli alikuwa na ahadi ya Mungu kwamba atatoka Misri kwenda katika nchi ya nini? Ya Kanani. Mungu akaita hii nchi ya Kanani kwamba ni nchi gani? Ya asali, ya asali na maziwa.
Israeli ifike amo sasa hiyo nchi ya maziwa na asali. Alikiona cha mtema kuni njiani Israeli. Ndipo katika parcours zao zote, njia yao yote ikawa njia ya vita tu, mpaka gisi waliingia katika nchi ya Moabu kupiga ndani kambi. Mfalme wa Moabu alipowaona jeshi kubwa na alisikia habari zao kwamba wamekwisha kuwapiga Waamaleki, akaogopa. Sasa katika nchi yake mlikuwa huyu Balaamu ambaye alimjua kwamba akilaani mtu huyo mtu hulaaniwa, na akibariki mtu huyo mtu hubarikiwa. Balaki mfalme wa Moabu akamwendea Balaamu, akatuma wajumbe kwake. Balaamu akasema, acha nimuulize Mungu. Mungu akamwambia, hilo taifa ni taifa teule ambalo mimi nimekwisha kulibariki. Wewe ni nani kwenda kulilaani? Haleluya. Wewe ni nani unayelaani aliyebarikiwa na Mungu? Labda tatizo huyu aliyebarikiwa na Mungu hajui kwamba amebarikiwa na Mungu, ndiyo maana kila laana humkamata. Mungu atusaidie sana. Wewe ni nani ili kwamba uende umlaani niliyembariki? Bwana Yesu atusaidie sana. Somo hili letu lina mambo mawili tu. Jambo la kwanza ni kuingoja, la pili ni ahadi. Ndilo somo letu, kuingoja ahadi. Kungoja ahadi. Kungoja ni nini? Kungoja ni kusubiri kitu au mtu aliyekupatanisha. Haleluya. Hiyo ni kungoja. Mtu anakuambia, bwana, uningoje hapa, niko nakuja. Utapatoka? Unafanya nini? Unangoja. Unangoja. Kungoja ni kukaa mahali kwa muda ukitarajia kitu kitendeke au kitokee. Haleluya. Kitu kifanye nini? Kitendeke au kitokee. Kungoja tulisema ni kusubiri. Kusubiri ni kungoja mtu kwa muda, kwa lengo la kupewa au kuletewa kitu unachotarajia. Donc ni kukaa mahali ukingoja. Haleluya. Sawa sawa na sisi Wakristo wa Kasenga ambao tuliambiwa vita vimekwisha kwa ahadi ya Mungu, tukaketi tukingoja jinsi vita vitaisha. Bwana Yesu atusaidie. Ahadi. Ahadi ni nini? Ahadi ni agano la kutimiza kitu au jambo fulani. Hiyo ni ahadi. Najua wengi waliingiwa na hofu na wakaingilia na majuto ya kusema, je, ni Mungu amesema au si yeye amesema? Amen. Yawezekana ulikuwa kati ya manabii waliotabiri vita vimekwisha. Yawezekana u miongoni mwa manabii waliotabiri Uvira haitaanguka.
Haleluya. Yawezekana uko miongoni. Yawezekana uko miongoni mwa wale ambao wanaoshambuliwa na kutupiwa majiwe, hawa waombaji. Langiza kwa batalozi tuitisa. Yawezekana uko miongoni mwa hao manabii ambao wanashimangiwa leo kwamba batalozi itisa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi. Hange na ahadi. Ahadi ni moja, lakini utimilifu wake ni jambo lingine. Asubuhi ya leo Mungu anataka kukutia moyo wewe ambaye umevunjika moyo. Amen. Ishara Mungu akikuchagua, watu hawataikala kabla haujaja. Eti Samueli akampaka mafuta, basi akarudi, bikaishia hapo. Haleluya. Nyuma sasa ya mafuta, hehe, kuingoja ahadi. Katika Sauli au katika Daudi muna somo kubwa kwa maisha ya Daudi akiwindwa na Sauli. Na huyu kijana anafundisha mafundisho makubwa katika Ukristo. Ngatwebazene wamekwisha kunitabiria minjo ndakuwa mchungaji wa kanisa hili nyega gombola fulani muno mkano kanisa, na wanakupakala mafuta. Haiko mafuta ya lejareja, ni mafuta ya pembe. Hehe, siyasaidia Mungu sasa kutimiza, siyasharisha ngumi sasa ili jambo litimie. Hapo ndipo kushindwa kwetu kwa kuingoja ahadi kupo. Watu kutafuta kumsaidia Mungu kwa kutimiza nini? Ahadi. Ora amekwisha kusema katika Isaya, njia zetu si kama zake. Kera banjiga mafuta kwenye gaba fulani nangu nidumilia miaka ibiri miaka ishatu takulaga na kwenye mamba emtama reka tubuze directeur hano. Directeur tayi kudata nishikumwe mkaramba nzama za kale na huko miaka hapa kuwepe Kasenga nusba. Kuna habari tunasikia ya Shemasi Jumatatu aliyetuacha kwenye kulitoka jina la Nome. Sijui unaweza kutuelezea kidogo.
Jina la Nome lilitoka wapi? Miaka ya mbele zetu, wale wa directeur waliofanya miaka ya kutosha Kinshasa, ku décret présidentiel alinome wale wa directeur wote, balimu wale walimu kupanda wa zamani kupanda echelon na kuwaweka kuwa wa directeur. Sasa wale wote hawakungoja coordination iwatie. Kinshasa ilianza notifier ikanome. Mwa ile kunome sasa wale wote waliokuwa nommés waliitwa les directeurs nommés. Na yeye nommé alikuwa ndani. Akasema mimi si directeur kama wengine, niko directeur nommé. Bwana barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Labda tunalosikia alikuyaka na décret yake kumkono mpaka mpiro ya directeur titulaire. Kera banome mbeze fungulo. Kera banome Nicolas Nome. Daudi angekuwa kama sisi wa leo, angesema kera banjika mbele za fungulo kera banjika. Shamba la vita huko, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, akafanya jambo kubwa huko.
Kama una maono ya Mungu, hata wa nyumbani kwako atakupiga vita. Mkubwa yake alipomsikia yuko anauliza, sasa huyu Goliathi hapo, mbeba maono ya Mungu, wivu wa Mungu huwa unajaa moyo wake. Alipoenda akasikia jinsi yule mkafiri asiyetahiriwa iko anatukana taifa la Mungu, akasema haitawezekana. Mtu ambaye anaweza uwe ule bwana, mfalme anaweza kufanya nini? Mfalme anaweza kumpatia hata binti wako. Mimi nita. Kumbe mkubwa yake yuko nasikia. Wewe nilikuyuayua, unakuwa tu muiwai. Tena unakuwa na kiburi wewe. Nini nikuleta huko? Rudia kunyuma. Jamaa akanyenyekea mbele ya mkubwa wake. Bwana, nilishafanya nini? Utaniuia bure. Haleluya. Mbeba maono, vita vinaanziaka wapi? Nyumbani. Si tuliviona hata kwa Yusufu alipoota ndoto, nimeona miganda yenu yote imeinamia mganda wangu. Yeah. Nyumbani. Lakini ujue ukiwa mbeba maono wa Mungu, Mungu hukulinda. Katika hiyo kumuua Goliathi ni mafundisho marefu. Ni mafundisho marefu. Wakati sasa walipombeba David mbele ya Sauli, akajieleza. Sauli akamwambia, uko kijana mdogo, hautaweza. Ule ni mwanajeshi tangu utoto wake na ni jitu. Akamwambia, asa mbeba maono anakuwa na kiburi. Kiburi ya nini? Ya maono ya Mungu ndani mwake. Akamwambia mfalme, unajua mimi ni Mngere, lakini kule ninachaka rashi. Dubu na simba wanapokuja kurarua kondoo mmoja wa kondoo za baba yangu, mimi namkamataka na kana natanganya na ngazinga. Ni kweli. Sauli akatimiza unabii bila yeye kujua. Eti akavua mavazi yake ya kijeshi akamvika pete bila kujua. Mbeba maono hutimia bila yeye occasion aneparate. Aseme akakusudia moyoni mwake, nitamuua Daudi hapa sasa. Iko anapiga kitari yeye kwa chaka sura show hapo. Mkuki alikuwa na mkuki mkononi. Mkuki alegushu, mkuki ukarate ukagonga kibambazi. Mungu humuli mwenye nini? Imaginez-vous ishara gani? Niko hapa mbele yako, niko nakuchezea muziki. Kisha chukue mkuki hapo unipige. Kisha huo mkuki usinipane. Haiko kulindwa. Mikuki watatupiga ila haita, kwa sababu tunafanya nini? Tunalindwa. Tunalindwa kwa ajili ya nini? Si kwa bure tu juu ya sisi ni wabeba maono wa Mungu. Sisi si kama wengine. Tatizo mama, hatujijui. Ndio maana tunafuataka tu msururu pamoja na wengine. Na sisi twende tukimbilie Burundi, twende tukimbilie Burundi, twende tukimbilie Burundi. Kwa sababu nini? Hatujijui kwamba sisi tu wabeba. Edowaye ukitibite kaka kanisa kali hano. Kada kadwa yaliho. Aliho. Amen. Nanga na nindaho ngalola. Kama Yoshua kama tamtwala kumbe kitinanga aliho. Na mimi sitaenda. Papa wa mapambazuko. Kama papa wa mapambazuko iko. Ndiyo aliho. Na mimi sitaenda. Shangaa misi. Eske iko hakukimbii na mimi sitaenda. Haleluya. Na imani zenu zikawashika hawa mnaowaongoza. Mbeba maono. Pastor, kwa kabla vikatika nawe. Titongona magwejinoa. Haleluya. Hatujijui.
Mai mai. Tuba mai mai tu. Kama bomba gatatu kumanyumba gatanabereka makumi. Naganda gabereka mai kila kana yo kimirondo. Abantu amagala gatana yo kiwa. Sasa unachunga mai mai wewe. Haleluya! Musa alipovuka bahari ya Shamu akafika ngambo akasema, yeye na nijomia magala niko Mungu, lakini Mungu ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Mungu ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Tuiseme kwanza hiyo, ni fupi. Mungu ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Twende. Kama ungelijua unalolisema, ungelisema kwa sauti kubwa. Mungu ni mtu wa vita na Bwana ndilo jina lake. Lalamika. Yawe, Yawe, Yawe. Huyo ndiye Mungu wetu. Kuna wenzetu wangambo waliimba, itwa nihemuka, hiyo ndiyo maana yanje. Itwa nihemuka, hiyo ndiyo maana yanje. Ili na shamba yeye habadiliki. Ndiyo maana sisi hatukuangamizwa. Wandugu, twende tunaruka viruka. Twende tunaruka hivi vile. Ya tatu, Mungu atakutenga na wengine. Wakati wewe ni mbeba maono, unakuwa tofauti na wengine. Mungu anakutengaka na wengine. Twende ya nne. Ikiwa wewe ni mbeba maono, ya nne ndani yake mko siri ya mambo makubwa ya Mungu. Haiko vile? Na yeye hujua ya kesho. Mtu ambaye ana ahadi ya Mungu hujua maisha yake yote. Haiko mtu wa kushinda iko na yumbishwa yumbishwa na kila yenye inakuya. Kwa sababu ya nini? Analinda siri za Mungu. Lakini tofauti na sisi wa leo, siri za Mungu bakuibie tu kadogo tu. Tunaona Mungu anakubariki, mbele utatajirika. Yeah. Ukola mwanzo kuyiga ukuzatanga patron na bado. Na bado. Utasema nini wewe? Pale mbele Mungu alishasema hata. Mungu atuhurumie. Na wengi huzitoboa toboa siri za ahadi zao na zinafifia. Waliopewa ahadi tunaona Mariamu kwa Luka 1:26 kwamba atambeba Masihi. Ya tano, ya nne ni ndani yake muko siri za Mungu. Haiko vile? Ya tano ni mtu anaishi maisha ya vita, mubeba maono, hasa yawe maono makubwa ya Mungu anataka kutumia kuokoa hata taifa lote, ukanyomkaba. Kwani utayaanza maisha ya vita mpaka utasema laiti haiko Mungu. Ehe, ni mangapi? Ni mangapi? Lakini akawa mfano mmoja mzuri sana. Huyu Sauli ambaye alikuwa akimuwinda, Mungu alimuweka mikononi mwake mara hii, mara pili yote Mungu iko namuweka mikononi mwake. Kwanza, turi ya kwanza akakata kwenye pindo la vazi lake, kisha akamlalamikia, Ye Sauli ye ngandalozi nzikukumala zeno chwa wamala alakitepekio mlondo kwa maboko gani? Sauli akajiona. Ingine anaenda kumuwinda, busingisi bunabakamata kwanza. Kimbo doto. Watu wa Daudi wakamwambia, Bwana wetu, Mungu amemweka mtesi wako Mikononi mwako leo. Yoyo akasema niete, huyu ni mpakaliwa mafuta wa Bwana, mimi siwezi kumtendea kibaya. Quel enseignement! Mafundisho gani? Mtu ambaye yuko na winda uhai wako. Pastor, mundu agwachagaloza kukusigisa ulyamoni magwawe halili. Kisha unashibona wamuhura ugwachino mkukine keta galama yaho. Haiko occasion parate. Occasion.
Occasion.
Occasion. Cha ajabu mpaka na gisi Sauli alingoyaka kufa. Nolio kaishi muholereza alipokuja mbele ya Daudi iko na chitapa kwamba Sauli sasa aliyekutesa amekufa. Alikufa yeye. Uliua kama alikufa. Aseme nilimuona ameangukia kitu kyake hivi kikamuumiza, lakini akanambia hivi, roho yangu ingali ndani yangu, uyami wajukiriza hali ndabone kuba babwana ba Filisti bagashinyita. Aseme na mimi nika kweli wewe bila woga mshughulikieni huyu ambaye amemwondolea masia wangu uhai. Bakamuita. Si ni ajabu wa ndugu? Si ni mafundisho makubwa? Oh Kristo, Kristo, kuweza. Tuko katika somo gani? Kuingoja ahadi kanisa. Ya sita ni mtu ambaye neema ya Mungu ni juu yake. Mtu ambaye ana ahadi ni mtu ambaye neema ya Mungu ni juu yake. Ya saba, mtu ambaye ana ahadi akianguka katika dhambi, Mungu humuinua tena, kwa sababu ana nini? Ange na mbeba ahadi. Unani wewe umhukumuyaye mtumishi ambaye si wako? Je, bwana wake hata muinua tena ijapokuwa ameanguka? Haleluya. Labda hilo tulisoma. Soma Warumi ndugu 14:4. Kwa mbeba maono anapoanguka, Mungu hufanya nini? Himuinua, kwa sababu Mungu yeye hachokaki mtu hivi hivi kama sisi wanadamu. Karibu.
Warumi 14 na haya ya 4.
Ndiyo.
Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Wewe unani unayemhukumu mtumishi wa mwingine?
Kwa bwana wake mwenyewe yeye husimama au huanguki au huanguka, naam atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha.
Kwa kuwa Bwana wake.
Yeye husimama au huanguka, na atasimamishwa, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Amen.
Amen. Hapo mmesikia. Mumuyamanga mugoteli mubapasiteri kama babapasiteri kile bakangaza bandi reka bagwe aliyewaweka anajua kwamba atawashirikisha. Kuna waombaji, waombaji baba waombaji. Kuna mama mmoja muombaji ilate mwenye kusema kama yeye alijitengaka na meza ya Bwana, sema kwamba ameona uchafu wa watumishi hawawezi tena yeye kumpa meza, akajitenga na meza ya Bwana. Lakini Mungu akamwambia, wewe wapaganaga we. Alichengaye na meza ya Bwana huyo hana ushirika na mimi, na sitamfufua siku ya mwisho. Niachie mimi hukumu ya watumishi wangu. Tishika na habari mbaya.
Mubeba maono, usikuyekuye tu na unabii mbaya aseme ngutwabona kwa kuno twabona kwa kuno, hatishiki na habari mbaya. Ndugu, soma kusoma Zaburi, funua mbio. Sasa kama utaikale kitabu alono Bwana. Ukola ku Zaburi yaro muyigula 112 na saba yake.
112 ya Zaburi. Hataogopa habari mbaya, moyo wake u imara, ukimtumaini Bwana.
Hata ogopa habari mbaya, moyo wake u imara ukimtumaini Bwana.
Amen.
Amen. Shurti za kuingoja ahadi ni tatu kubwa. Shurti za kuingoja ahadi ni tatu kubwa. Haya ni mafundisho, mtaniuia radhi. Shurti kubwa tatu za kuingoja ahadi. Ya kwanza, kustahimili. Kustahimili ni kungoja, ni kusubiri kwa uvumilivu mwingi bila kulalamika. Shurti ya kwanza, kuvumilia bila kulalamika. Ambia jirani yako, kuvumilia bila kulalamika. Katu talitoe mbele. Yeah! Mungu wa hai. Yeah! Mama we, banabii aingojaye ahadi anaingoja katika uvumilivu mkubwa bila. Na uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni kubeba mzigo mzito ambao unakushinda kimo bila kulalamika. Ne panique pas, mais garde silence en Dieu. Lakini sasa sisi walao Wakristo wa Kasenga ambao tumeishi makuu ya Mungu kwenye mibari hii, Mungu iko na nena na nena, anatuambia fanyeni na tunafanya, lakini baba ni kere ba mbele. Mungu atuhurumie. Tutembee haraka. Tuone ya pili. Shurti ya pili. Shurti ya pili, kudumu katika maombi. Tunashindwa sababu hatudumu katika maombi. Na pia Elia, hapo tuko katika kitabu cha Ufalme wa Kwanza 18 mstari wa kwanza 40 hadi 41 hadi 46. Hizi ni habari za nabii Elia. Hapo alishasema kwa sababu ya miungu ya kigeni ambayo imeingia katika Israeli, Mungu amelaani Israeli, mvua haitanyesha miaka kadhaa. Lakini Mungu alimwambia wakati alipokimbia tena, akamwambia uende sasa umwambie mfalme ya kwamba mvua itanyesha. Akaenda mfalme hapa alimwona akamwambia, Elia uliye mtesi wa Israeli unaonekana. Akamwambia, mimi si mtesi, wewe ndiwe u mtesi na kizazi chako. Sasa sisi watumishi wa Mungu tumeacha hizo nguvu tukazipatia wakuu viongozi wa nje. Wanapoingia huko kanisani wakuu wa worship tupia biyimuka basige biti bimata gere bakwatali. Lakini Elia akamwambia mfalme, wewe njoo mtesi, wewe umetesa taifa. Sisi wa leo hekima ya ukuhani itumike hapa. Ninyi ni vijana bado. Hekima. Bwana Yesu atusaidie. Mtesi ni wewe na kizazi chako. Sasa nakwambia hivi, mvua itanyesha. Mvua itanyesha. Lakini bale manabii wote wabalete huko Karmeli. Bale manabii wote wabebe huko Karmeli, huko yulu pale. Francophone. Amen. Jina aliendake ovyo ovyo.
Na jina linafuataka mtu. Pale kuna mambo. Imvula ikole katibuka. Lakini kisha kutabiri hivyo, na Mungu ndiye alimwambia kwamba mvua sasa itanyesha. Eliya hakukunja mikono. Akakimbilia wapi? Mlimani. Wapi tena? Karmeli. Akaenda akapiga magoti. Iko na ngoja hadi kwa magoti itimie. Mungu ulisema utainyesha, inyeshe sasa. Akatuma mtumishi wake, tega neno la giza la bahari hii Mungu inyeshe. Mtumishi wake akarudia, dai. Ahadi. Imani haiyatiwa shaka. Kwa sababu Mungu alinichanganya tu, hakukuwa yeye. Si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka turu ya saba ndipo mtumishi wake akakuja, asa naona hii Mungu hilika kuboko kwa mtu. Asa kimbia waambie mfalme akimbie mbio. Sasa sirowane. Amen. Alikuwa iko kwenye ngoja ahadi kwenye magoti. Hapana barabara, hapana kurezo sosio, kutibadeta audio. Utangoja ahadi ya Mungu kwa audio. Ngoja ahadi ya Mungu kwenye magoti chumbani kwako, ukimwambia Baba, umesema, twataka tuone ukitenda, ukitimiza yale ambayo umesema. Umetuahidi vita vimekwisha, twataka tuone vimekwisha. Umeahidi kutulinda, sasa twataka tuone umetulinda. Mnadhania hizi bomu zilitema tu na zikaenda bure kama hakukuwa wenye walikesha tangu matuwazo ultimate Mungu anawaamsha. Pandisheni mikono juu ili muone mkono wangu. Kisha ninyi mko tu kurezo sosio. Bukalindika ulikuta telefone hapo wavyuke kwa kuno na kukimbia. Ngoja ahadi kwenye. Na ya tatu ya mwisho, shurti ya tatu ya mwisho, kuingoja ahadi katika imani isiyotiwa shaka wala kuzania. Haleluya. Imani isiyotiwa shaka wala kuzania. Ndugu, soma Waebrania 10:38. Tunajua mafundisho kama na haya huwa yanawasha masikioni mwa watu. Ayusagie mwende wapi? Kumapaniki. Wamesema avion, wamesema bateau de guerre zimekuja nyingi. Vitu tugende kwa barabara, tugende hivyo na hivyo. Kuliko kusikia haya mausia yatutie moyo na imani ipande juu.
Waibrania 10:38 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
So,
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
Amen.
Soma 10:35.
10:35 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Ndio.
Amen.
Msiutupe ujasiri ambao tumeupata kwa Kristo, kwani humo muna nini? Haleluya. Unaweza kuwa uko miongoni mwa manabii ambao walitabiri Uvira haitaanguka. Je, Uvira ilianguka? Ni swali gumu. Acha nikwambie. Amen. Kwa mfano huu utaelewa. Ndugu brother, wewe si mshabiki wa mpira? Ha? Tuambie timu mbili ambazo zinawika.
Si Bwana asifiwe. Tumeuliza swali kwanza la mambo ya dunia tu. Nani?
Wanatiliwa machi kesho. Watacheza kesho na saa fulani wanaingia uwanjani. Hapo Mungu anakuambia wewe nabii, Barca itapiga hii machi ya kesho. Wanaingia uwanjani, mita ya kwanza 0-0. Mita ya pili Mwezini miniti Real anapiga Barca goli. Kabumbu pri pri. Wewe nabii utajificha wapi? Utajificha? Lakini imani itumike sasa. Ninaloliamini ni kwamba Mungu ameniambia Barca, na Mungu wangu hajabadilika na kamwe hatabadilika. Turnua zinaendelea zinaendelea mpaka mwisho wa turnua. Wanakuja tangaza ile macha ya Barca na Real ichezwa siku fulani iko annulé kwa sababu Real ilichezesha mchezaji mmoja mwenye haiko iko pini na tunapiga forfait, ushindi ni wa Barca. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana ulivunjika moyo katika haya yote yalipita. Simama tuombe Mungu. Yawezekana imani yako iliyumba. Simama tuombe Mungu. Yawezekana ulipapasa unabii ukakutoa kwenye msingi. Simama tuombe Mungu. Bwana Yesu awabariki. Amen. Samahani kwa